Shirika la Maji Zanzibar ZAWA imeanzisha zoezi la ukataji wa maji katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja ikiwemo Mji Mkongwe kwa kufuatilia wizi wa maji katika taasisi binafsi, mahoteli na wananchi kiujumla ambao hawajajisajili kisheria na kufuata utaratibu unaohitajika kuanzia mifereji hadi visima. Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Maji ZAWA, Salha Mohamed Kassim, wamefuatilia baadhi ya mahoteli na kubaini kuwa wanatumia maji kinyume na utaratibu wa sheria zilizowekwa kwa kuunga maji wenyewe bila malipo husika. Miongoni mwa hoteli ambazo zinashutumiwa kwa udanganyifu wa wizi wa maji ni Tembo Hotel na 6 Degrees South. Sambamba na kushajiisha wananchi wote wahakikishe wanafuata njia za kisheria ambazo zimewekwa na serikali katika uchangiaji wa maji pamoja na kutoa onyo dhidi ya matumizi ya maji bila kibali.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya tumekuja kuwatembelea hawa jamaa zetu hapa wa hii hoteli. Tumebaini kwamba wanatumia maji kinyume cha taratibu, kwa maana ya kwamba wanatumia maji ambayo yanatokana na Zanzibar Water Authority, yani mamlaka ya maji, lakini wamejiungia wenyewe na hawalipi, na wamekataa kabisa kwamba wao wanatumia maji ya mamlaka ya maji. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wetu sisi wa kitaalamu, tumegundua wanatumia maji haya kutokana na yale yale ambayo yako chini ya mamlaka ya maji ZAWA. Na maji yote nataka tu niseme kwamba katika visiwa hivi Unguja na Pemba yako chini ya mamlaka ya maji ZAWA. Kwa hiyo lazima tufate zile taratibu zinazohitajika. Matumizi ya maji bila kibali yanapelekea kuadhibiwa kama ifuatavyo. Hii ni kutokana na sheria namba 4 ya mwaka 2006 ya maji. Inasema kwamba kuzuiwa matumizi, kwa hiyo inabidi kwanza tuzuie matumizi kwa hawa, kutozwa fine na kufidia hadi kufikia kiasi cha faida iliyopatikana kutokana na wizi huo wa maji, au kuna kifungo kisichopungua miezi 6. Kwa hiyo hapa tumekuja kwa ndugu zetu hawa leo, kwanza tuta disconnect maji, halafu baadaye tutataka kujua wameanza lini, kwa sababu inadhaniwa kwamba kuanzia Oktoba mwaka 2014 walijisema kwamba wao hawatumii tena maji ya ZAWA, lakini kumbe walikuwa wamepata njia mbadala ya kujiunga na maji hayo hayo ya ZAWA wakawa wanatumia katika kipindi chote hicho. Kwa hiyo tutawataka walipe kwanza fine, lakini pia walipe gharama hayo ambayo walitumia maji kuanzia mwaka huo na mpaka kufikia sasa hivi. Na hili tumelitoa hivi hadharani makusudi kwamba iwe ni onyo na ni funzo kwa wengine. Yoyote yule awe, iwe ni taasisi, iwe ni mtu binafsi, iwe ni kioski kinachotumia maji, watu wote ambao wanatumia maji halafu wanakuwa hawalipi au wanakuwa wamejiunga katika njia za panya, tutahakikisha kwamba kuanzia sasa, leo hii tunaanzia, kuanzia sasa tutawafuata popote pale walipo na tutadisconnect na watalipa fine, na baada ya hapo waje kuungiwa maji kihalali. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa Wazanzibari wote, Unguja na Pemba, wote wale ambao watatumia maji ambayo yametokana na mamlaka, wahakikishe kwamba wamepitia njia za kisheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa biashara huduma kwa wateja Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Khadija Musa Msheba, amezungumzia suala zima la uhakiki wa wateja wa mamlaka hiyo, lakini zaidi wanafuatilia wateja wao wakubwa ambao ni mahoteli, taasisi binafsi, pamoja na kugundua baadhi ya mahoteli wanatumia huduma ya maji lakini hawafuati usajili halali wa kisheria, sambamba na kutoa tahadhari kwa wale wote waliojihusisha na udanganyifu huo kufika ofisini kwao kwa kufuata taratibu zinazostahiki kisheria.
Leo tupo katika zoezi la kufanya uchunguzi na uhakiki wa wateja wetu wa mamlaka maji, lakini zaidi tunaangalia wateja wakubwa ambao ni mahoteli, na tupo katika eneo la Mji Mkongwe. Na katika ziara yetu ya leo ama zoezi letu la leo, tumegundua kuna baadhi ya mahoteli ambayo yanatumia huduma ya maji lakini hawajasajiliwa kihalali. Na miongoni mwa maeneo ambayo tumepata utatanishi wa matumizi ya huduma ni katika hoteli ya Tembo Hotel na 60 Degrees, zote ziko katika eneo la Mji Mkongwe. Na ZAWA kwa kupitia zoezi hili kwanza tunapenda tu tuwajulishe wananchi kwamba hili zoezi ndo limeanza na litakuwa endelevu. Kwa hiyo wawe tayari kwanza kutupa ushirikiano, kwa sababu maeneo ambayo tunaenda tunapata ugumu Wa mashirikiano kati yetu na wale wamiliki wa maeneo husika. Kwa hiyo tunaomba mashirikiano nao, lakini vile vile tunatoa indhari kwa wale ambao tayari wanajijua wana connection ambazo hazijasajiliwa ZAWA, basi huu ni wakati wa wao kuwahi kuja ofisini kwa ajili ya kuweka sawa, kwa sababu kinachofuata kwa kila ambaye tumemkuta na makosa, basi hatua za kisheria za mamlaka zitafuata. Kutokana na zoezi hili, kuna hatua za kisheria na za kinidhamu zitachukuliwa kwa wamiliki wa maeneo ambayo tayari tumeona wana makosa, na hivyo pia tunawataarifu kwamba tutakapowaletea barua wawe tayari kuzipokea na kushirikiana na sisi, kwa sababu ZAWA ni taasisi ya serikali na unaongozwa kwa sheria ambazo zimetungwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mkuu wa mtandao wa maji mjini Zanzibar, Bilali Khalid Abbas, ameelezea kuwa mamlaka ya maji ina haki ya kuchukua sheria na kufuatilia maeneo yote yanayotumia maji vibaya kuchukuliwa hatua zaidi.
Kweli mamlaka ya maji ina haki ya kutafuta maeneo yote yanayotumika maji vibaya, na sisi tunapojiridhisha kwa kweli hoteli au mteja wetu wote anayetumia maji vibaya kule pasipo kubali, sisi wenyewe inabidi tumchukulie hatua. Baini kuna 6 degrees inaiba maji kwa uthibitisho wa halali, laini yao tumeiona na tutaikata. Na Tembo Hoteli pia wanafanya jambo hilo.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zuena Haji, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.